Muda huu nimeshakuwa sehemu fulani ambapo utakwenda kujadili pamoja na mtu huyu ambaye mnaimuona hapa kuhusiana na masuala mazima ya confinement, niseme kwa Kifaransa, ni jinsi gani walimu waliishi katika kipindi hiki, walimu ambao wa masomo wanahitaji ya privé agréé, kwa sababu tunahisi kwamba wanafunzi walikuwa waendi shule, sasa walikuwa wanaishije katika masuala mazima. Langu jina London, ambaye nakujia hivi kama unavyonisikia. Jambo mzee,
Jambo sana.
sijui jina lako na kuita nani?
Kwa majina naitwa Lome wa Bene, ndio majina maarufu ambayo wanaonitambua.
Ndio, nadhani kwa wewe ndio kiongozi wa shule hili ambayo tuko sehemu hii.
Ndiyo, mimi ni kiongozi wa shule hili la Complexe Scolaire Salama d'Uvira ambalo ni shule la kibinafsi au inaitwa Ecole Privee Agréée.
Ndio, katika ya maswala atakwenda kujiuliza sana kwa hata kuwauliza ni jinsi gani mlikuwa mkiishi nyinyi walimu ambao mnajitegemea kama ulivyosema, ambao hamutegemei serikali kwa muda wote wa confinement, karantini, mlikuwa mnaishije kwanza?
Unajua ndugu mtangazaji, katika maisha mtu anapaswa kujiandaa katika vyote, kwa sababu hili janga la confinement halikugusa tu maekole prive, iligusa pia ma sekteri mbalimbali, yaani wachuuzi na wengine wengi, na ikakia kufikia kwa hatua kusema kama kila mtu azoee maisha ambayo inayotokea, kwa sababu ulimwengu mzima ulikuwa confine na ikabidi shule zote zifungwe katika ulimwengu. Ilibidi na sisi tutembelee mwa hiyo hiyo angle ya kusema kama tuzoee hiyo maisha, kwa sababu kabla ya kukua walimu au kuwa na masomo tulikuwa tunaishi, na kuna wakati mtu ataweza kuwa anapata cheti anafanya miaka miwili mitatu au mitano hana kazi, lakini alikuwa anaishi. Lakini sitoshe wakati yenye anapata kazi na hii janga inafika kusema kama shule zifungwe, ilibidi kila mtu ajitafute kwa namna yake, na ndio hivyo kila mtu aliishi kivyake.
Okay, sasa sijui wanafunzi wenyewe mnafikiriaje kuhusiana na swala la wanafunzi hawajafanya mitihani ya mwisho mwisho hapa. Sasa mnahisi kwamba zile point watazitoa wapi au mtafanyaje aje la kuweza kuwapandisha forms au watarudilia tena mashule manani vidato?
Ninajua kama serikali ndio vyote, na serikali iliweza kutoa kibarua na kusema kama tunapaswa kufanya ile wanaita moyenne, yaani ya semestre ya kwanza, zile alama tunazitumika na kisha wazazi wanalipa mwezi wa 8 na mwezi wa 3 kusudi waangalie kisi gani wataweza kutumika zile alama na kuweza kufanya wanafunzi waweze kupita darasa la kufuatia, kwa sababu kulikuwa kuna baki siku 30, yani mwezi mmoja tu na mitihani ya mwisho kusudi mwaka uishe. Na hiyo ndio sababu haikuwezekana kusema kama serikali amue wale wanafunzi warudie tena darasa lile lile, kwa sababu kulikuwa kuna baki mwezi mmoja tu wa mitihani, na ndio maana wanapasha kupanda darasa. Wale ambao watakaoshindwa watashindwa, na wale ambao watakaoweza kufuatana ile mwayene wataweza na wanapanda darasa.
Ndio nahisi kuwa kipindi cha confinement walimu walikuwa wako wanafundisha wanafunzi kabla. Sasa sijui kipindi hicho, aidha kipindi mmesimamisha mashule, walimu hawajakuja kuwadai mpaka sasa pesa za yale mafunzo waliofanya kwa wanafunzi, au watakavyokuja mtawajibu nini?
Ninajua kama mwalimu ambaye anayejua kinachoendelea hawezi enda kudai, kwa sababu mtu anakuwa anadai mshahara kufuatana kazi tangu ule mwezi wa 3 tarehe 19 mpaka hivi hawakuwa wanatumika. Waliopewa zawadi kidogo ni wale wa darasa la 6 ambazo zilirudia kwenye kazi, na wale wanafunzi wakalipa ile pesa kidogo na wakaweza kupewa amana yao. Na vile vile kwa hao wengine wadogo, wale ambao watakaotumika alama zile za mwayene ndio wanastahili kupewa pia zawadi ya ile kazi ambayo watakayoifanya, kwa sababu serikali iliamua kulipa ile miezi miwili, na ile miezi miwili inapaswa kusaidia wale walimu.
Mwezi uliopita hapa katika tariki 16 kuelekea 17 hivi tulihisi kwamba hapa kwetu Uvira kulikuwa kuna majanga makubwa sana baada ya corona, aidha niseme kabla corona kulikuwepo na janga la mafuriko. Sasa nilipopita hapa, aidha nilipofika hapa nimekuta mambo hayakai sawa. Sijui hapa kumeingiliwa mafuriko pia.
Ndiyo, tumepata mafuriko kabisa makali sana, na ninafikiri peke yako naona tuko tunatengeneza darasa zote zilikuwa zinajaa matope. Tunashukuru Mungu kwa sababu kwanza shule halikuanguka, na tunazidi kukarabati kuangalia jinsi gani mambo yataweza kutembea vizuri, na kwa hivi tunakuwa tayari na percent 70 za kusema kwamba wataweza kuanzisha kazi na kusoma vizuri.
Yaani una imani kwamba wanafunzi watakuja kurudi hapa kumeshaka sawa?
Ninajua Baada ya tariki 30 tutakuwa tumeshakaa sawa kabisa.
Kama nilivyoona kwamba mji wa Uvira tumekumbwa na hili janga na masomo aidha mashule mengi yamekwenda kubomoka. Sasa nahisi kwamba nyinyi ambao mmesalia mtakwenda kupandisha bei sana ya malipo kwa wanafunzi kwa sababu mmeshajikuta wenyewe.
Ninajua kama kupandisha bei inatokana na mazungumzo kati ya masomo na wazazi. Iwapo wazazi wataweza kukubali, ni mazungumzo, ni mapatano yani kati ya wazazi na shule, kwa sababu sio biashara kusema kama ni biashara ya Bralima au biashara ya manguo ambapo kila mtu anaenda karangua akakia akajifanyia vyake. Hapana, ni mapatano kati ya watu wawili, kwa sababu shule aliweza kuendeka bila mzazi na mzazi naye hawezi twala mtoto kwenye hakuna shule. Yani wakati tunapatana, hiyo haiwezi kuwa sababu kusema kama kwa sababu shule zilianguka nyingi hiyo kuwe kupandisha bei. Hapana, ni mapatano kati ya watu wawili, wanapatana kisha wanafikia kwa hatua fulani, ila kushusha hatuwezi kushusha bei.
Bwana, na nipo hapa kwenye shule la Complexe Scolaire Salama ambapo nimekwenda kukutana na kiongozi huyu ambaye tunaongea naye kuhusiana na swala zima la mafuriko yaliyotokea na pia vile vile karantini ambayo tumewekwa, walimu wanaishije. Sasa nimuulize labda kwa mwisho mwisho, nimuulize hivi, hapa kwenye shule lake mwenyewe kibinafsi analipiza ngapi kwa sijui kwa wanafunzi wanalipa ngapi kwa mwezi?
Ndio wakati tulikuwa tunasoma wanafunzi wakawa wanalipa $6 kwa mwezi, yaani ni kulipa tangu mwezi wa 9 hadi mwezi wa 6, hakuna kulipa mwezi wa 7 hapa kwenye hili shule.
Okay, wacha niseme kuwa mengi tunayo ya kuweza kuwajuza kuhusiana na swala zima la janga la corona ambalo limekwenda kukumba watu, na sijui wewe kwa upande wako, najua kwamba mashule ya serikali yalikuwa yakipata pesa, na wewe unaweza ukatoa ujumbe gani kwa serikali labda kwa ajili yenu nyinyi ambao ni maecole privee, niseme hivyo kwa Kifaransa, wawajali au nini?
Kwa niaba yangu nitaweza kwanza kusema kama mtu anakuwaka kwanza anajiweza kusudi akaende kuombewa msaada, lakini kwa sababu mtu mwenyewe hajiwezi ni vigumu uende kumwomba msaada, kwa sababu serikali yenyewe ilishindwa kulipa walimu wake. Sasa sisi maekole prive hatuwezi tena tukatia mzigo kwa serikali, kwa sababu yenyewe unaona na ulivivra ile kaa kusema kama wao walishindwa mpaka gisi wakaingia mgreve, sisi tunaendelea kusoma. Na ndio maana sisi maekole prive hatuwezi kutegemea ile maekole ya leta, kwa sababu haitatusaidia kitu, kwani ilishindwa yenyewe na watu wake.
Bwana haikushindwa bwana, serikali zikashindwa, hawajataka tu. Kunako mtaa wa hapa ni mtaa gani?
Hapa ni mtaa wa Kasenga Avenue, yani Bismillah namba 3.
Chini ya kanisa la CEPAC. Tunakushukuru. Jina lako tena tulikumbuke.
Naitwa Lome wa Bene, prefet des études wa complexe scolaire Salama d'Uvira.